Utahesabu iwe mikono mitano, na ndio nachotaka nikifanye mimi, tuhesabu mikono mitano. Kipimo hiko kitamfunga kila mtu, yaani huku miguuni kitamfika, huku kichwani kitamfika. Wakubwa wetu wanajua hilo, lakini mimi niko na vijana, kwa sababu ndio tunakimbia kimbia kule. Tusikimbie hili jambo jepesi tu, jepesi tu. Wazee nao tuwape wastarehe kidogo, wawe wanafikiria namna gani ya kutusaidia mambo mengine. Tutalikunjua hili guo ili tuanze kulipima. Shika. Tunafahamiana, lakini hapa inabidi tuitikiane sasa, maana kinyume na hivyo nitakuwa na feli. Nataka likunjue, likunjue tu, likunjue tu. Niachie bwana. Hii sanda iliwekwa, lakini ni katika sanda za msikitini. Hii tunatoka msikitini kwetu kwa mzee Mungu Mchungu kule Masjid Taif. Sisi tumekusanyana huko, hasa walikuwa akina mama grupu lao, wakafikiria kununua sanda na kununua jeneza. Wakanunua, japokuwa ilichanganyika na wanaume, lakini wanaume tulikuwa wachache, na ndio maana tunahimizana wanaume tuwekeze mambo ya akhera huko. Kwa hivyo tuliweka vibaya, tuwaombe tu radhi kuona hizi sura sio nzuri kidogo hivi, lakini tumeandaa mazingira kwa maana ya kulivesha kwenye sanduku imara. Sasa hii nataka nipime mimi mikono mitano, alafu nimteue mtu mmoja aje kutupimia mitano. Nikishapima mikono mitano nitakunja. Nyosha huko. Tunaelewana? Hakuna jani. Tena kwa ishara. Tunapima mikono hii mitano. Wakubwa wetu wanajua. Sogea kidogo mali nipate nguvu au kaza. Manake 1, 2, 3, 4, 5. Hapa lazima utamfunga kipande hiki maiti yoyote. Yoyote yanafungwa, yani urefu huu anakubali. Kama atakuwa ndogo ndio utakwenda kupima vingine. Kwa hiyo tunakunjaje? Shika hiyo ncha. Tunaikunja hapa. Kaza. Chap chap, watu wasije wakaumia njaa. Kuna wazee wetu hapa, watu wakubwa hapa. Watu mwingine chai zenyewe hajani. Tukikunja hivi tunaita kisheria mwanaume anaveshwa thalathu lafai, majamvi matatu, kwa lugha ya kwetu Lindi na Kilwa, mashuka. Mashuka matatu. Kwa hiyo hapa tulikunja mashuka, tumepata vipande viwili, kwa maana shuka la kwanza, shuka la pili. Ashapata. Tunalikunja la tatu. Tunalikunja la tatu. Nipe hiyo. Na tunafanya hivi, yani kwanza tunapima kama unavyoona nyumba huwezi kujenga mpaka upime. Na kama ujenge kwa kupima nyumba hiyo itasimama vyovyote vile, mwenyewe utaiona kwamba hii sio nyumba. Sasa lazima uende na vipimo. Vipimo vyetu mikono mingapi? Kila mtu utamfunga. Na utaona hata nikiweka mimi hapo nikilala utaona. Ila silali kwa sababu naamini niko bado kidogo. Nalala siku ya kwanza. Kwa hiyo hili jambo la tatu, yani shuka la tatu. Tunakunja tena kwa sababu kuna vitu vinahitajika. Tukienda Kisuna leo tunazungumzia kukunja na kupima. Tunakunja tena. Ni kasi nzuri sana. Nilale. Nitakuja kulala siku nyingine.
Wewe tumetoka Kilwa wapi?
Leo silali, leo tunaanza.
Mtu wa Pemba hatufiki.
Leo tunaanza. Hilo shuka la nne. Sawa? La nne tunayo manne hapa. 1, 2, 3, 4. Naomba nyingine. Hili ni la tano. Wale wanaojua vipimo mafundi cherehani wale. Mikono mitano na kwa mita ngapi? Na? Hilo la tano. Hilo la mwisho la sita. Shika hiyo vute. Hapa tumeshakunja majamvi yetu sita, mashuka. Lugha watu wa Lindi, mimi ni mzaliwa Lindi jamani. Kutaja shuka kule washakuelewa. Alafu nimekulia Kilwa Pande.
Sasa kutaja jamvi, wakati mwingine majamvi yapo, lakini huku mjini inawezekana jamvi halijifui. Kwa hivyo hizi tu unazikaza vizuri. Hapa ndio tumeshayapata haya mashuka yetu. Sasa kwa vile nimesema leo kipimo tu hicho hapo hicho.
Jaribu Jumapili.
Nijaribu kulala? Ah, silali leo. Leo silali. Kwa hivyo hapo unakuta tunayo hayo mashuka. Kipimo hiki unamfunga yoyote. Sasa mzee amesema tujaribu kulala. Nani atajitolea jamani? Eh?
Mwela.
Haya. Haya basi kama nalala. Lakini nataka
Kamanda Mwela yeyote hapo alale.
sawa tu hiyo.
Tunataka tuone.
Hiyo namfunga hapo.
Funga.
Ah, simfunga, hatufungi leo tu. Basi inshallah. Kwa hiyo mtu yote hapa anamfunga, kwa hivyo tusiwakimbie wazee jamani. Nani anataka? Ah, hapana. Tusiwakimbie wazee. Kwanza tunapima, tukishapima tunaikunja. Baada ya kuikunja kuna kuja zoezi la kukata. Leo hatukati kwa sababu siku tutakuja kukata na tutaishona. Mwanamume tunamfunga mashuka matatu tu kwa maelezo ya kwanza. Japokuwa kuna maelezo umpatie kanzu, sijui umpatie nsuri, umeona, umpatie kiemba. Umeona eh? Yapo hayo, lakini asilimia kubwa sisi tunapiga hivi. Mimi nilifiwa Lindi kule, nilipofika nikaambiwa wazee nipeni misanda. Asubuhi tu nimetoka kwenye swala nimeshona. Nilikuwa na mwanafunzi wangu yuko wapi yule? Nikaambia kamata. Nimeshona pale, akasema ah, umeshona peke yako mara tu wewe. Nikaa tayari nimekata, nimeshona na yule mwanangu. Umeona wazee wanafanya mengine. Hebu turudi sasa, nataka mtu ajitoe huko aje kupima. Alafu wawe wawili. Huyu mwanafunzi sasa waje maamuma watoto. Sio mwalimu na mwanafunzi. Naomba tuje kupima sasa hiyo mikono mitano tuikunje, alafu zoezi letu linaisha ile dakika sio nyingi. Lakini tumeelewana?
Kama ni Wamwela nendeni wa Makonde.
Haya. Hii sasa. Tumesema tunafundishana kwa vitendo ili tusiogope.
Ndio.
Wakati mwingine sanda sanda vijana kila mmoja akimbilia huko.
Anakimbia yeye.
Kumbe ni vazi tu, hii ni nguo ya kawaida ambayo lazima tukaivae. Sasa tuvalishane jamani.
Mungu ya Mwenyezi Mungu.
Kupima. Moja.
Vidole nyoshe.
Haya, kunja. Utupatie vipande sita. Alafu siku hiyo tutakuja kuvigawa vyote sita. Isifikie wakati vijana tunaweza mambo mengi. Mimi nawasifu sana bodaboda. Nawasifu sana. Linapotokea tukio la kufa wanachunguzana, wanakwenda kusaidia. Sasa yakifika yale mambo muhimu zaidi ndio ya kuzika, kila mmoja anarudi nyuma. Tukasanda kakimbilia nyuma, tukaswalie kakimbilia nyuma, anasubiri maiti tayari, basi akiwepo hapa ndio. Umeona? Mambo muhimu zaidi ni haya. Hatuwezi tukamswalia bila kumuosha, hatuwezi kumuosha bila kumvesha, nani hatuwezi kumswalia bila kumvesha. Kwa hiyo lazima tumveshe. Hiyo ngapi?
Ya nne. Ya nne ya tatu.
Umeshapata tatu. Wanaoangalia hao. Kamera yako angalia hao sasa ndo wanafanya zoezi langu. Mzee wetu Mzee Bwimbwi, katibu wa BAKWATA kata. Sisi tunafanya majukumu yenu ili ifikie mahala mkiwa mna dharura ya mambo mengine sisi tunafanya na ndugu zetu. Hilo ngapi? Hilo la sita. Kaza tu.
Kabla ya mama huyo mama Kimwela.
Ya mama tutakuja kuelezana kwanza wakati wa kukata ndio tutatoa suna zote. Sasa hapa sisi tunakunja tu. Na nadhani hii inaweza kumvesha hadi mwanamke.
Alafu mimi peleka unachukua Makonde huwa waziki kweli.
Wote watu wote lazima.
Ah, Makonde
Hiyo ngapi? Ya sita kutimia. Ah, wewe peleka tu, lakini jua kwamba inatakiwa timie.
Kibwanga sikupeleka.
Kosa kipimo eh? Ah, hapo ina maana umefeli.
Kama hii.
Haya. Nadhani La kumalizia, mimi niwahimize sana kwenye grupu letu ambalo lipo hewani WhatsApp, watu ambao wanaishi maeneo haya na maeneo ya karibu, hebu tujiungeunge tuweze kuyapata mafundisho kama haya, lakini kubwa zaidi tupeane taarifa za misiba. Hii misiba kuna wakati watu wengine sio maarufu. Sasa anaweza akafa na wewe jirani yako kabisa, lakini hujui. Watu maarufu watajulikana tu. Mimi nikifa hata wewe usijue, watu wengi watakuja. Umeona? Sasa kuna wengine wale ambao ndugu zetu pia tunataka tuwazike wote. Basi ukipata ile taarifa utaangalia wasaa wako uko wapi, yaani una uwezo kiasi gani wa kuwasili lile eneo. Kama hauna utajua cha kufanya. Lakini kubwa zaidi, hii nguo hii inatakiwa kila mmoja ajue ana haki ya kuiandaa mwenyewe. Usije kukuchangia changia 500 500 zikawa zitoshi, na watu wanaofiwa sisi tunapata tabu sana. Yaani watu wanakuja wanakula chakula pale, chakula kinamwagika kutoka pale, achangieni 500, mtu atazame naondoka zake. Sasa 500 hii karibu 60 sijui 70. Watu wasiokuwa maarufu wanashindwa hizi kuzipata. Kwa hivyo nimalizie kusema kwamba nashukuru sana wazee wangu, nashukuru sana vijana wenzangu, tufuatilie kwenye grupu hili Muslim of Marinika. Mwalimu imamu hapa nimemuunganisha na mtu yoyote ambaye yuko tayari tuunganishane, tuwe kitu kimoja. Hebu tubadilike, tuache mazoea kama alivyosema kiongozi wetu mkuu Mufti. Ifikie mahala sisi wadogo wadogo tunaweza kazi hizi, kazi nyepesi kabisa hizi za kumbabaisha mtu. Walafu aminkum, wassalamu alaikum warahmatullahi. Sababu haya mafundisho tunayokusudia hayawezi kupita mpaka Mungu atie saini, watatusaidia. Tunajitolea, lengo letu angalau vijana 10, 15, basi tuwe tunaelewa haya mambo haraka haraka, tunaweza tukawapa mapumziko wazee wetu. Dua hii kama itakupendeza Imamu, tumpe mheshimiwa mzee wetu katibu wa BAKWATA, yeye kama ataliteua mtu atajua yeye, mzee wetu mzee Gwimbi atuongoze inshallah. Dua mzee Gwimbi, Al-Fatiha. Bismillah.